Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Dar es Salaam Young Africans inayonolewa na kocha mkuu Luc Eymael itashuka uwanjani kumenyana na timu ya Lipuli FC kwenye mchezo wa mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara bila kuwa na nyota wake 8 wa kikosi cha kwanza, jambo ambalo linamliza na kumpasua kichwa kocha huyo raia wa Ubelgiji. Nyota hao wa kikosi cha kwanza ni pamoja na Lamine Moro ambaye anasumbuliwa na majeraha aliyoyapata kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, Mapinduzi Balama, Haruna Niyonzima, Papy Kabamba Tshishimbi, hao wote wakiwa ni majeruhi. Naye mshambuliaji Patrick Sibomana yeye ana matatizo ya kifamilia, huku beki Kisiki Kelvin Yondani akiwa hajaripoti kambini na mambo hayajawekwa wazi juu ya sababu za kukosekana kwake kambini. Deus Kaseke yeye anatumikia adhabu ya kadi nyekundu ambayo aliipata kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, na Bernard Morrison kiungo ambaye ni msumbufu yupo kwenye mgogoro mzito na Dar es Salaam Young Africans kuhusu mkataba wake na mambo ya kinidhamu pia. Lakini wakati huo huo Bernard Morrison anaonekana akicheza ndondo mitaani huku ikidaiwa kuwa analipwa kiasi cha shilingi 50,000 kwa kila mchezo. Kocha Luc Eymael yupo katika wakati mgumu ambao anaopitia kwa sasa, kwa kuwa anaingia vitani bila kuwa na silaha zake zote muhimu ambazo anazitegemea. Nipo kwenye wakati mgumu kwa sasa, ninamaliza mchezo wa mwisho na malengo yakiwa ni kumaliza tukiwa nafasi ya pili. Naona mambo ni magumu. Sina Lamine Moro, Shishimbi, Haruna Niyonzima, Balama, hao wote wakiwa ni majeruhi. Deus Kaseke anatumikia kadi nyekundu. Yondani hata sijui yuko wapi. Morrison najua tabia yake inajulikana. Sijui itakuwaje, alisema kocha huyo kwa masikitiko makubwa. Lipuli inapambana kusaka nafasi ya kubaki ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara na ipo nafasi ya 13 ikiwa na pointi 44. Haina uhakika wa kubaki ikiwa itapoteza mchezo huo dhidi ya Yanga ambayo ipo nafasi ya tatu, inapambana kutafuta nafasi ya pili katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa na pointi 69 sawa na Azam FC iliyo nafasi ya pili, wakitofautiana magoli ya kufunga na kufungwa tu. Timu zote hadi sasa zimecheza michezo 37. Huenda mchezo huo wa 38 wa kufunga Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Lipuli FC ukatoa hatima ya kocha huyo Mbelgiji katika klabu hiyo ya Wanajangwani. Kwani kocha huyo anadaiwa kuwa mtegoni kutokana na matokeo timu hiyo inayoyapata, huku akiwa haelewani vema na wenzake wa benchi la ufundi. Na kabla ya kwenda kuivaa Mtibwa Sugar mkoani Morogoro, iliripotiwa kuwa nusura apigane na kocha mwenye heshima kubwa Tanzania na klabu ya Dar es Salaam Young Africans Charles Boniface Mkwasa. Hivyo tusubiri matokeo ya michezo hiyo ya mwisho ya Ligi Kuu Tanzania Bara tuweze kujua nini kitakachojiri.